Ni elected kama MP ama women rep ambao ndio viongozi wa hapa. Kwa hakika unaona ni kama serikali kuu na kupitia kwa wajumbe miradi yao it's long term. Na ukiangalia zaidi ili swala ni kama wakati ugatuzi kupitia uongozi wa governor unakuwa kwetu hapa ama unatufikia hapa kwetu, mara nyingine wanasahau kesho. Wanafanya vitu ambazo I don't know their strategic plan. Na ukiangalia katika wakati walipokuwa wakifanya campaign, kuna haya mambo ambayo wanasema watatufanyia hivi na vile na vile kwa manifesto yao, lakini ukiangalia wakiingia katika uongozi they don't implement. Kwa nini? Kazi haifanyiki vizuri. Pengine kwa wizara moja ama mbili ama tatu, zingine wako careful. Kwa mfano, ukiangalia katika wizara ya maji, kulikuwa na walisema walitekeleza kukachimbwa dams nyingi sana wakati Wavinya aliingia katika uongozi mwaka wa kwanza katika this first financial year, lakini kabisa kabisa ukitembea huoni nini? Huoni maji kwa kweli, si ni kweli jameni? Na hapo ndio unapata, sijui hatusemi ni yeye makosa, ni kama ni uongozi wote. Na ukiangalia mtu kama